Bwana, mambo vipi? Karibu sana, tuanze kuziangazia tetesi ambazo zimeshika hatamu katika vichwa mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi tena kuangalia wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports, na la kuvutia zaidi tukianza mchezaji ambaye anahusishwa na Dar es Salaam Young Africans ni mchezaji mwenye profile kubwa, mchezaji ambaye ameshafanya vizuri barani Ulaya, ni mchezaji ambaye amepita katika timu kubwa barani Ulaya, na hii si nyingine ni FC Porto ya vijana. Si mchezaji huyu taifa lake ni Cameroon, umri wake ni miaka 25 peke yake, ni left wings, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kucheza kama mshambuliaji wa kati, lakini anaweza akacheza kama namba 10, lakini pia anaweza akacheza kama winga wa kulia. Usi mwingine ni Thaddeus Nkeng, huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao Dar es Salaam Young Africans kwa sasa wanahusishwa naye na wanaendelea kupambana kwa hali na mali kuhakikisha wanamuongeza kwenye kikosi chao. Ikumbukwe kwa sasa Dar es Salaam Young Africans safu yao ya ushambuliaji ipo chini ya Prince Mpumelelo Dube pamoja na Ande Boeli Tembo, na wanatamani kumuongeza Thaddeus Nkeng kuja kuongeza nguvu katika safu hiyo ya ushambuliaji. Na wiki chache hapo zilizopita ama siku chache zilizopita nilitaarifu ya kwamba Dar es Salaam Young Africans wana mpango wa kuachana na mshambuliaji wao ambaye kwa sasa anaonekana kutokuwa na kiwango kizuri, na wana mpango huo wa kufanya hivyo kuachana naye. Sasa tukianza kwenda kumwangalia huyu mchezaji Thaddeus Nkeng, ni miongoni mwa nyota ambao Young Africans kwa sasa wako tayari kufanya usajili wake. Anatoka kwenye kikosi cha Stade Malien ya pale nchini Mali. Yes, ni miongoni mwa nyota wakubwa kabisa kwa sasa na amekuwa na kiwango kizuri akiwa na timu yake ya Stade Malien Bamako ya pale nchini Mali. Kumbukwe hawa Stade Malien walicheza na Simba Sports katika mchezo wa pili katika hatua ya makundi, na Simba alifanikiwa kupoteza mchezo huo. Na sasa Dar es Salaam Young Africans wana mpango kumuongeza nyota huyo raia wa Cameroon. Kama watafanikiwa, basi dhahiri shahiri wataongeza kitu katika safu yao ya ushambuliaji, maana ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa, pia ana experience kubwa katika ligi za Afrika, na pia ana experience ambayo ameipata akiwa Europe katika nchi ya Ureno. Na tukiachana hapo, tunaenda kukiangazia kikosi cha Simba ambao wao Simba wanahusishwa na mlinzi wao wa zamani na huyu si mwingine ni Enoki Inonga Baka, kwa sasa ni free agent, na Simba Sports wameonyesha nia ya dhati kabisa kutamani ama kutaka kumuongeza nyota huyo, mchezaji ambaye alishafanya makubwa akiwa na kikosi hicho cha Simba, na kwa sasa Simba wenyewe wameonyesha nia ya dhati kutamani ama kutaka kumuongeza kwenye safu yao ya ulinzi. Miongoni mwa sehemu ambazo zimeonekana kuwa na changamoto kwenye kikosi cha Simba ni eneo lao la ulinzi. Sasa wanatamani kumrudisha Enoki Inonga Baka na kuja kuongeza nguvu katika eneo hilo la ulinzi. Kwa sasa Simba eneo lake la ulinzi lipo chini ya Lucien Dulok pamoja na Chamou Karaboue, bila kumsahau Wilson Nangu. Lakini taarifa za ndani zinaanza kuaminika zaidi, Simba wana mpango wa kuachana na mlinzi Chamou Karaboue, na nafasi yake huenda ikaja ikachukuliwa na Enoki Inonga Varane. Japokuwa kumekuwa na mapingamizi mengi, wapenzi wa Simba, mashabiki na wadau mbalimbali wameonyesha kutokuridhika na Simba kumrejesha mlinzi wao wa zamani Enoki Inonga Baka. Ikumbukwe ameondoka kwenye kikosi hiko akiwa na shutuma nyingi, kwa maana miongoni mwa wachezaji ambao waliondoka kwa kashfa ya kwamba anauza michezo na kadhalika. Lakini Simba wenyewe wamempango wa kumrudisha Enoki Inonga Baka kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Lakini pia kuna taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba ikimhusisha kocha wao wa muda Selemani Matola, huenda akaenda kuchukua mikoba ya Maxwell Maximo pale viunga vya KMC au kusanya ushuru wa Kinondoni KMC. Kwa hiyo huenda muda wowote kuanzia sasa taarifa rasmi itatolewa na KMC ya kwamba Selemani Matola huenda akawa kocha mkuu wa kikosi hiko cha KMC. Lakini hii itakuwa ni taarifa njema kwa baadhi ya mashabiki, lakini kuna baadhi ya mashabiki pia inaweza ikawa taarifa mbaya, maana Selemani Matola miongoni mwa makocha ambao wamekuwa wakisaidia Simba kwenye nyakati tofauti tofauti, pale tu ambapo wanakosa mwalimu, basi Matola huwa anakuja mbele na kuiongoza ama kukiongoza kikosi cha Simba. Lakini kwa sasa mambo yamekuwa tofauti. Kuna baadhi ya mashabiki wameonyesha nia ya dhati kabisa ya kuhitaji Selemani Matola aweze kuondoka kwenye kikosi hiko cha Simba, na taarifa za kwamba huenda akajiunga na kikosi cha KMC. Yes, mpaka kufikia hapa nahitimisha tetesi za michezo. Jina langu Funga Meza Junior, endelea kufuatilia Kasaco Media kuanzia sasa mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Kasaco Media.
Tunaangazia maisha, tunaandika kesho.